Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni nyote kwa ibada ya siku ya leo Jumatano, siku ya maombi. Napenda kuwashukuru waimbaji kwa huduma yao ya nyimbo. Mungu azidi kuwabariki wanapohudumu kupitia nyimbo. Jioni ya leo na kualika tushiriki pamoja somo fupi linaloenda kwa kichwa kinachosema kurejea madhabahuni, ibada na ujumbe wa malaika watatu. Kurejea madhabahuni, ibada na ujumbe wa malaika watatu. Fungu letu kielelezo kwa siku ya leo ni fungu la kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na mstari wa 7 ambalo linasema, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Ufunuo 14 mstari wa 7. Tuombe kabla ya kuendelea. Mwenyezi Mungu, maandiko yako matakatifu yaliandikwa kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu, na isipokuwa tunaongozwa na Roho wako Mtakatifu tunaweza tukasoma lakini tusipate maana iliyokusudiwa. Kwa sababu hiyo, jioni ya leo tunamwalika Roho wako Mtakatifu awe kiongozi wetu anayetuongoza kutambua kweli zako kupitia fungu hii ya maandiko matakatifu. Tunajisalimisha kwako kama wanafunzi tunaotamani kujifunza kutoka kwako. Tumeomba maneno haya machache kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina. Kurejea madhabahuni, ibada na ujumbe wa malaika watatu. Kwa nini ujumbe wa malaika watatu? Kitabu cha Ufunuo chote kizima kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya mwisho kinaundwa na njozi saba. Njozi ya kwanza ni njozi inayohusu makanisa saba. Njozi ya pili ni njozi inayohusu mihuri saba. Njozi ya tatu ni njozi inayohusu matarumbeta saba, ama Biblia zingine zinasema mabaragumu saba. Njozi ya nne ni njozi ya pambano kuu. Njozi ya tano ni njozi ya mapigo saba. Njozi ya sita ni njozi inayoelezea kuanguka kwa Babeli. Na njozi ya saba ni njozi inayoelezea nchi mpya na mbingu mpya. Miongoni mwa njozi hizi saba ambazo zinaunda kitabu cha Ufunuo, njozi iliyowekwa katikati, yaani njozi ya nne, ambayo kwa kweli inapatikana kuanzia sura ya 12 mpaka sura ya 14. Inabeba hii njozi ya nne, inabeba kiini cha njozi zote saba na inabeba kiini cha kitabu cha Ufunuo. Na njozi hii ya nne ambayo imewekwa katikati ya njozi saba inatanguliwa na njozi tatu, inakuja yenyewe na inafuatiwa pia na njozi tatu. Inahusu pambano kuu. Wahusika katika pambano kuu ni Kristo ambaye katika sura hizi 12 14 anatenda kazi kupitia mwanamke wa sura ya 12, yaani kanisa lake, dhidi ya shetani ambaye anatenda kazi kupitia mnyama, naam, wanyama wawili ama kanisa lake pia. Njozi hii ya nne inafunua swala mtambuka katika mgogoro kati ya Kristo na shetani. Na hapa katika njozi hii ya nne ndipo pana kilele cha pambano kati ya Kristo na shetani. Na swala mtambuka la mgogoro kati ya Kristo na shetani ni ibada. Shetani kupitia mnyama wake, of course namba 2, katika sura ya 13 anawashinikiza wakazi wote wa dunia wapate kumwabudu shetani, ila kwa mgongo wa mnyama namba 1. Wakati pia Kristo naye kupitia wajumbe wake anapeleka ujumbe kote ulimwenguni kutoa wito wa kualika wakazi wa dunia kumwabudu Mungu muumbaji wa mbingu na nchi. Kristo anawatumia wajumbe wake kutoa mwaliko kwa wakazi wa dunia, wakazi wa dunia ambao wanasukumwa na kupelekeshwa na yule mnyama ili wamwabudu shetani. Sasa Kristo naye kupitia wajumbe wake, kupitia watu wake, anatoa mwaliko kwa wakazi wa dunia kurejea kwa ibada ya kweli na kwa Mungu wa kweli. Na njozi hii ndiyo mdundo wa moyo wa Waadventista. Ellen G. White anaandika katika kitabu cha Shuhuda za Kanisa, gombo la 8, ukurasa wa 302, ya kwamba kama Waadventista wa Sabato tumeitwa kutangaza ujumbe wa wakati wa mwisho wenye umuhimu mkubwa kiasi cha kutoruhusu kitu kingine kugeuza umakini wetu. Hapa mama huyo anasema ya kwamba kama Waadventista wa Sabato tumeitwa kutangaza ujumbe wa wakati wa mwisho wenye umuhimu mkubwa kiasi ya kwamba hatupaswi kuruhusu chochote kiingilie kati. Tunahubiri ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili na ujumbe wa malaika wa tatu kwa wakazi wa dunia. Kwa taarifa yako, mara nyingi tumezoea kusema ujumbe wa malaika wa tatu, lakini ukisoma sura ile ya 14 ya kitabu cha Ufunuo, na yenyewe pia ina ujumbe wa malaika saba. Ukiangalia fungu la 6 la sura ya 14 ya kitabu cha Ufunuo, anatajwa malaika wa kwanza. Ukiangalia mstari wa 8 wa sura hiyo ya 14, anatajwa malaika wa pili. Ukiangalia mstari wa 9 wa sura hiyo, anatajwa malaika wa tatu. Ukiangalia mstari wa 14, ingawa hatajwi kwa jina la malaika, anatajwa kama yeye aliye mfano wa mwanadamu. Ukiangalia mstari wa 15, tunapata watano hapo, anatajwa malaika watano, mstari wa 15. Na mstari wa 17 anatajwa malaika mwingine wa sita. Na mstari wa 18 anatajwa malaika mwingine tena. Na kwa hiyo unaweza Gundua ya kwamba sura hii ya 14 inafuata mtiririko wa kitabu cha Ufunuo ambacho kilikuwa kinawakilisha jumbe zake katika 7 7 7 7, makanisa saba, mabaragumu saba, matarumbeta saba, mihuri saba, mapigo saba. Na sura hii ambayo ni kiini kabisa cha kitabu cha Ufunuo, ambayo ni kiini pia cha njozi zote hizo saba, chenyewe nacho kimesheheni ukipenda ujumbe wa malaika saba, ingawa mmoja kati ya hao saba, yule wa nne, ametajwa kama aliye mfano wa wanadamu, na wasomaji wa kitabu cha Ufunuo wanatambua ya kwamba aliye mfano wa wanadamu mbinguni ni Yesu Kristo, ambaye alichukua mwili wa kibinadamu akazaliwa na mwanadamu akawa na mwili wa kibinadamu, ndiye anatajwa pale. Lakini katika sura hii ya 14 huyu aliye mfano wa mwanadamu ametajwa pamoja na malaika watatu wanaomtangulia, halafu baada ya yeye wanatajwa tena malaika wengine watatu. Na kwa hiyo kitabu hiki cha Ufunuo sura hii ya 14 kinaeleza habari ya jumbe za malaika saba, lakini mara nyingi hausikii msisitizo wa jumbe za malaika saba, badala yake unasikia zaidi msisitizo wa jumbe za malaika watatu. Kwa nini malaika watatu? Sikiliza, ukipitia jumbe za malaika hawa mmoja baada ya mwingine, utagundua ya kwamba jumbe hizi zimejipanga kwa wakati. Kila ujumbe una wakati wake mwafaka. Ukiangalia ujumbe wa malaika wa kwanza ulikuwa ni ujumbe ambao ulitolewa wakati mwafaka na unaendelea kutolewa. Ujumbe huu ulianza kutolewa mwanzoni mwa miaka ya 1840, wakati yule mpinga Kristo ambaye alikuwa amepata jeraha la mauti aliamka ili kusababisha tena kwa mara nyingine ulimwengu wote umsujudie. Na kwa hiyo wakati mpinga Kristo anapoamka ili kuuandaa ulimwengu mwabudu yeye peke yake kama alivyoabudiwa wakati wa giza, ilikuwa inafaa wakati yeye anapotoa mwaliko kwa wakazi wa dunia kumwabudu mpinga Kristo, basi Mungu pia aamshe watu wake ambao watakuwa kinyume cha ujumbe wa mpinga Kristo, na wao wawe na ujumbe wa Kristo. Ndio maana ujumbe huo ulikuwa kwa wakati mwafaka na unaendelea kuhubiriwa, ujumbe wa malaika wa kwanza. Hali kadhalika ujumbe wa malaika wa kwanza ulifuatiwa pia na ujumbe wa malaika wa pili. Ujumbe wa malaika wa pili ambao unasema umeanguka, umeanguka Babeli. Somo la leo linataka tujikite katika ujumbe wa malaika wa kwanza, kwa sababu jumbe za malaika wale wengine kama nilivyosema zina wakati wao. Kwa mfano, ukisoma ujumbe wa malaika watano, malaika wa nne anayezungumza hapo ni yule aliye mfano wa mtu, Biblia inasema akaamka, na anapoamka anawakilisha wakati Bwana Yesu ambaye anahudumu katika hekalu la mbinguni atakapotupa chetezo chake, wakati atakapotangaza imekwisha, wakati hekalu la mbinguni litakapojazwa na moshi, atakapoamka, ndio ujumbe wake umeandikwa mstari wa 14. Wakati yule aliye mfano wa wanadamu atakapoamka pale alipo ili atoke, ndio ujumbe wake ule umeandikwa mstari wa 14. Unaweza kuona kabla ya kwanza kuzungumza sana habari za kuamka kwa Yesu, tunapaswa tuzungumze habari za ujumbe wa kwanza, malaika wa kwanza na wa pili na watatu. Malaika anayefuata, malaika wa tano, yeye ujumbe wake anasema tupa chetezo, nchi ikavunwe.
Na unajua anaposema tuma chetezo nchi ikavunwe, maana yake anasema Yesu, nenda duniani ukachukua watu wako. Maana kuchukuliwa kwa watakatifu ndio kuvuna mavuno ya Roho. Na kwa hiyo unaweza kuona ujumbe wa malaika huyu wa tano nao unahusu tukio la mbele, sio la sasa hivi. Hali kadhalika pia ujumbe wa malaika wa sita ambaye na yeye anaagiza habari ya hukumu. Malaika wa sita anazungumza habari za hukumu, na malaika wa saba, utagundua kama unanifuatilia vizuri, jumbe za malaika wale wengine, malaika wa nne, malaika wa tano, malaika wa sita mpaka malaika wa saba, kimsingi zinadokeza ujumbe ambao unafunua matukio yaliyo mbele yetu. Lakini ujumbe wa malaika wa kwanza na ujumbe wa malaika wa pili na ujumbe wa malaika wa tatu unaitwa ujumbe wa leo, kwa sababu ndio ujumbe unaopaswa kufanyiwa kazi sasa hivi. Huu ndio ujumbe ambao unawafanya watu wachague hatima yao ya milele, ama wawe chini ya bendera ya mpinga Kristo au wawe chini ya bendera ya Kristo. Ndio maana msisitizo wa sasa unakuwa mkubwa zaidi kwa ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili na wa tatu, kwa sababu hatima ya kila mmoja wetu inategemea jinsi anavyopokea ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Maana kupokea kwa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu kuna determine kwamba mtu awe wa kuokolewa milele ama awe mtu wa kupotea milele. Ndio maana kama kanisa limejikita na kuwekeza nguvu nyingi kwa ujumbe wa malaika watatu, ingawa sura nzima ina jumbe za malaika saba. Hata hivyo, kwa sababu leo sizungumzii sana kitabu cha Ufunuo, nitajikita kwa ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili na pengine kidogo ujumbe wa malaika wa tatu. Ukiangalia ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wake malaika wa kwanza ambao tunaupata katika kitabu cha sura ya 14 cha Ufunuo kuanzia mstari wa 6 na wa 7, anasema ya kwamba mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Ukisoma taratibu, hasa fungu la 7, utagundua ya kwamba kuna mambo makubwa manne ya msingi ambayo yametajwa hapa. Jambo la kwanza ambalo limetajwa hapa, anasema ya kwamba mcheni Mungu. Mcheni Mungu. Na kwa Kiingereza anasema fear God. Mcheni Mungu. Na neno mche hapa ama neno fear kama linatumika kwenye Kiingereza ni tafsiri tu ya neno phobia, neno la Kiyunani. Ni kana kwamba wito unatolewa kwa kila mkazi wa dunia awe na hofu ya Mungu, phobia, fear, mcheni. Kwa hiyo kumcha Mungu ni kuwa na hofu ya Mungu. Wito unatolewa ya watu kumcha Mungu. Jambo la pili linalozungumzwa katika ujumbe huu, anasema mtukuze, mtukuzeni Mungu. Neno kutukuza, glorify, ni kama tafsiri ya neno la Kiyunani doxa, ambalo maana yake hasa ni utukufu. Maana yake hasa ni kumpa Mungu utukufu. Na neno lingine ambalo linapatikana katika ujumbe huu ni msujudie. Msujudie. Jana tuliongea kwa lugha ya Kiebrania, lakini kama unazungumza kwa Kiyunani, maana hii ni Agano Jipya, wanatumia neno proskuneo. Na proskuneo ni sawa tu na vile nilivyokuwa naeleza jana habari ya worship, kuabudu. Maana yake ni kunyenyekea, kujisalimisha, kumbusu Mungu, kuwa chini ya Mungu, kujiangusha chini ya Mungu. Hiyo yote ni package ya msujudie, proskuneo. Lakini kitu kingine hapa ambacho kinatajwa cha msingi kukizingatia, anasema yeye aliyezifanya, aliyezifanya. Amen. Anaposema yeye aliyezifanya, Maana yake anadokeza kama inavyosemwa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 8 anaposema bra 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 bra, aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Kwa hiyo huyu malaika anayesema mcheni Mungu, maana yake anadokeza hapa ujumbe ambao uko kule. Na unajua, ukitaka kuelewa vizuri kitabu cha Ufunuo ni lazima uweze kurelate ujumbe huo na vidokezo ambavyo vinapatikana katika vitabu vile vya Agano la Kale. Kwa mfano, ukikuta bahari ya kioo katika Ufunuo, unaenda kuangalia bahari ya Shamu iliwapa shida wana wa Israeli. Ukikuta Misri huku, unaenda kuangalia kule Misri. Na hapa kwa hiyo kuna dokezo la aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Ili kuelewa ibada inayozungumziwa hapa, unatumia hiki kidokezo kwenda kufuata yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari. Mahali pengine amesemwaje? Kule ameambiwa ikumbuke nini? Siku ya Sabato uitakase. Wapendwa, niseme kidogo kuhusu kumcha Mungu, ambako ni kipengele muhimu cha ujumbe wa malaika wa kwanza. Hapa anasema ya kwamba kumcha Mungu ni uzoefu wa hofu ya Mungu, ni heshima ya dhati kwa uweza wa Mungu. Kumcha Mungu kunaleta matokeo ya kuzalisha matendo ya uadilifu, kisa ambacho kinafaa kuelezea namna ya kuwa na hofu ya Mungu, namna ya kumcha Mungu ni kisa cha Yusufu. Yeye ambaye ingawa mazingira yalikuwa yanaruhusu na ingawa yule wa upande mwingine alikuwa tayari amesha sarenda, kwa hiyo kilichokuwa kimebakia ni kumalizia tu shughuli yenyewe, lakini akiwa na hofu ya Mungu, phobia, akiwa anafia God, akiwa anamcha Mungu, Yusufu anasema nitendeje ubaya huu nikamkose Mungu pamoja na Bwana wangu. Kwa hiyo hapa unaona halisi kabisa nini maana ya kumcha Mungu. Maana ya kumcha Mungu ni kuwa na hofu ya Mungu. Haijalishi uko kwenye giza ama uko kwenye nuru, uko peke yako, uko katikati ya watu, ukiwa na hofu ya Mungu daima itakuongoza kuwa muadilifu, utafanya jambo sahihi. Kumtukuza Mungu, kipengele cha pili ambacho kimeelezwa hapa ni kumheshimu Mungu katika nyanja zote za maisha. Kwa maneno mengine, kumtukuza Mungu ni kusema ukweli. Na hapa mfano mzuri unaofaa kueleza ni kisa cha Akani. Tunamkumbuka Akani, yeye ambaye wakati Joshua amevuka na wana wa Israeli Jeriko kuingia katika nchi ya Kanaani, na tunafahamu ya kwamba walienda kushambulia mji wa Ai, lakini walishindwa kwa sababu mtu fulani anaitwa Akani alikuwa amefanya kosa la kuchukua vitu ambavyo Mwenyezi Mungu aliwaambia wasichukue. Na ukisoma kisa cha Akani, Joshua kamanda anamwambia mpe Mungu utukufu. Na unajua wakati Joshua anapomwambia Akani mpe Mungu utukufu, kimsingi alikuwa anamwambia mtukuze Mungu. Yaani kwa maneno mengine, kumtukuza Mungu ni kutomdanganya. Maana kama haumtukuzi, maana yake unadanganya mbele za Mungu. Ni wakati Joshua anapomwambia Akani mtukuze Mungu, ni kana kwamba Joshua alikuwa anamwambia Akani, sikiliza, uko mbele za Mungu, usijaribu kumdanganya Mungu. Unaweza ukanidanganya mimi, unaweza kuwadanganya Waisraeli, lakini Mungu huwezi kumdanganya. Kwa kuwa uko mbele za Mungu, unachopaswa Ni kusema ukweli. Kwa hiyo kusema ukweli mbele za Mungu ndio kumpa utukufu, ni kuongea ukweli mbele za Mungu. Mara ngapi tumekuwa na vikao hata tukakubaliana ya kwamba mambo haya tusiyavujishe, lakini unashangaa mambo yale ambayo wajumbe wa kikao au wajumbe wa baraza walikubaliana wasiyavujishe, unashangaa yameshavuja, yako mtaani.
Ni kutokumtukuza Mungu. Kumtukuza Mungu ni kusema ukweli. Kusema ukweli.
Kipengele kingine kinachozungumziwa pale ni kusujudu, kama ambavyo tuliona jana, kupomoka mbele za Mungu ni kumwambia Mungu, wewe unastahili na mimi ninayepomoka mbele zako sistahili. Ninaishi kwa rehema zako, natembea kwa rehema zako, maana yeye Mungu ndiye anayeshikilia universe na ndiye ambaye anashikilia sayari yetu hii dunia. Unajua, Mungu alimuuliza wakati fulani Ayubu maswali magumu, ikiwa ni pamoja na swali, ni kitu gani kinachoishikilia sayari yetu angani isianguke? Kwa nini inadumisha umbali uliopo kati ya yenyewe na jua, haianguki ingawa ni nzito?
Yeye ndiye anayeshikilia.
Amen.
Yeye anastahili kusujudiwa, kuabudiwa,
Proskuneo,
kwa sababu yeye ndiye anayeshikilia universe. Naweza nikatoa kielezo kidogo kuonyesha jinsi ambavyo yeye anashikilia mambo. Muda sio mrefu sana ilitangazwa katika vyombo vya habari ya kwamba
kuna tufani inakuja ambayo itaathiri sana maeneo ya kusini mwa Dar es Salaam, ikiwa ni pamoja na mikoa ya Lindi na mikoa ya Mtwara, tufani inayoitwa Jobo. Na watu walielezea jinsi ambavyo inaweza ikaleta madhara makubwa sana. Watu walikuwa na taharuki hasa kule kusini, lakini kwa sababu yuko yeye ambaye anashikilia universe, anashikilia sayari hii, huenda kwa sababu ya maombi ya watu fulani, ima wako Dar es Salaam au mahali pengine ama kule kusini, walikuwa wanaomba Mungu ainusuru hiyo. Mungu alinusuru ile Jobo kwa kuleta upepo mwingine pinzani ambao wataalamu walikuwa hawajauona kwenye vyombo vyao. Wao katika vyombo vyao walikuwa wameona upepo ule wa Jobo, lakini ule utakaokuja kumshinda Jobo, kwa maana ya kwamba upepo mkubwa unaokuja kumshinda Jobo hawakuwa wameuona. Na unaweza ukajiuliza ulitoka wapi ule upepo? Lakini kwa watu ambao wanamcha Mungu wanaweza kuwa na hakika ya kwamba Mungu aliingilia kati, maana yeye ndiye anayeshikilia
ulimwengu.
Na kwa sababu hiyo wito unatolewa wa kumwabudu. Nimedokeza hapa inaposema aliyezifanya. Biblia hapa inadokeza ujumbe uliopatikana katika amri ya 4 inayosema ikumbuke siku ya Sabato itakase, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Na hili fungu linarudia maneno kama hayo linaposema yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Sasa fungu hili la Ufunuo linatoa mwaliko, linatoa wito kwa wakazi wa dunia kumwabudu Mungu, kumsujudia Mungu, ingawa halitaji Sabato, lakini kwa kuwa na kifungu hiki linadokeza kwamba ibada inayozungumziwa hapa inajumuisha pia pumziko la Sabato. Amen.
Kumcha Mungu na kumtukuza na kumsujudia ni wito wa Yesu kwa ibada ya kweli kwa Mungu wa kweli inayohusisha pia kuiadhimisha Sabato ya Bwana. Lakini pamoja na ujumbe huu wa malaika wa kwanza, upo pia ujumbe wa malaika wa pili ambaye anatangaza kuwa Babeli umeanguka. Ujumbe huu mtakatifu unawataka wafuasi halisi wa Mungu kukataa aina zote za ibada ya bandia na imani za kibinadamu zisizojengwa katika neno la Mungu. Ujumbe huu unaposema umeanguka, umeanguka Babeli, umekusudiwa kuwafungua watu macho yao na masikio yao ili wakatae ibada feki, ibada za uongo, ibada za bandia, ibada zisizo za kweli, ibada za sanamu na imani za kibinadamu ambazo hazina msingi katika neno la Mungu. Na kwa hiyo malaika huyu wa pili hutuita tutoke katika imani zinazokusanya watu kiholela ambazo hazijajikita katika maandiko matakatifu wala hazitegemezwi na roho ya unabii. Ujumbe wa malaika watatu unagusa Injili ya ujumbe wa kwanza na wito wa kuepuka ibada za bandia wa malaika wa pili. Ni kana kwamba malaika wa tatu anafanya summary ya ujumbe wa malaika wa kwanza na ujumbe wa malaika wa pili. Sasa anakuwa na package moja, ndio ujumbe wa malaika wa tatu. Ujumbe huu wa malaika wa tatu unawakilisha onyo la kutisha. Anasema malaika wa tatu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira ya Mungu. Kuhusu ujumbe huu, Ellen G. White anaeleza zaidi ya kuwa ndio ujumbe ambao unawafanya watu waamue hatima yao ya milele, kwamba wawe watu wa kupotea au wawe watu wa kurithi uzima wa milele. Namna wanavyopokea ujumbe huu itaamua hatima yao ya milele. Kwa kuwa tunasema ya kwamba tunaishi katika siku za mwisho na kwamba historia imekaribia kufika ukingoni na kwamba Yesu atakuja muda sio mrefu, basi wakati tunapomsubiri Yesu ambaye atakuja muda sio mrefu, wito unatolewa wa kuunga mkono yule malaika wa kwanza na kuunga mkono yule malaika wa pili na kuunga mkono yule malaika wa tatu. Tuupeleke ujumbe huo kwa wakazi wa dunia ili jumbe za wale malaika wengine zitimie, ili tukishapeleka yule malaika wa sita amwambie yeye aliye mfano wa wanadamu, tupa Mungu wako, nchi ikafanye nini? Ikavuma. Maana yule malaika wa tano hawezi akamwambia yeye aliye mfano wa wanadamu, tupa Mungu wako, nchi ikavumwe, ikiwa ujumbe wa malaika wa kwanza na malaika wa pili na malaika wa tatu haujafanyiwa kazi. Ndio maana ni ujumbe makini na wa muhimu sana kuufanyia kazi. Ni ujumbe wa sasa, ni ukweli wa sasa. Ujumbe huu unapaswa kwenda na nguvu kubwa ilivyo tofauti kabisa. Haupaswi kufunikwa na nadharia na madanganyo ya kibinadamu.